Watu wengi wamekuwa wakitamani kutengeneza matangazo mazuri ambayo yanaweza yakaruka kwenye Facebook, Instagram pamoja na Messenger kwenye ile eneo la message, au mtu unaweza kukuta anaangalia status alafu akutana na tangazo lako, au unaweza kukuta mtu ana peruse tu kwenye mitandao ya kijamii akutana na tangazo lako, au amekufollow au hajakufollow. Inaitwa matangazo ya sponsored ads. Lakini pia watu ambao hawajakufollow matangazo ya sponsored ads, lakini pia namna ambavyo unaweza ukatengeneza tangazo la sponsored ads. Sasa kwenye hii video nitakuonesha kwa wewe ambaye tayari umeshatengeneza M-Pesa Mastercard au Visa Mastercard ya mitandao, namna ya kulipia. Hapa nitaonesha tu namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza hilo tangazo la sponsored ads ambalo ni nzuri kabisa, hatua kwa hatua kwa usahihi, kwa kutumia application ya Meta Business Suite. Hii hapa application ya Meta Business Suite ambayo inapatikana Play Store au App Store, unaweza ukaidownload na ukafanya matangazo yako kwa usahihi kabisa. Lakini pia namna ya kulipia kama hauna ile card Mastercard ya kulipia mtandaoni, pia kwenye video nyingine nitakufundisha namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza Mastercard ya mitandao mbalimbali. Lakini pia unaweza ukasubscribe kwenye hii video ili nikiposti video nyingine au kama umechelewa kuangalia hii video, basi hiyo video utaipata hapa hapa. Sasa cha kufanya, download hii app, alafu kisha download hii app, fuata hizi hatua ambazo ninakuelekeza hapa. Sasa hii app inaitwa Meta Business Suite ambayo inapatikana Play Store au App Store. Hapa hii simu ambayo unaiona hapa ni Android. Kwa hiyo mimi nitaingia Play Store. Kama unatumia iPhone unaweza ukaingia App Store. Ukishaingia App Store andika Meta Business Suite kama hivi ambavyo unaiona. Baada ya hapa mimi nita search hii app. Kwa kwenye kusearch nitaipata kama hii ambavyo unaiona. Kama ambavyo unaona inatoka kabisa kwenye kampuni ya Meta ambayo ni wamiliki wa Facebook pamoja na Instagram. Sasa hii app kazi yake ni kama hizi hapa, baadaye utaziona vizuri, lakini hapo unaweza ukaziona. Kwa mfano hii app inakusaidia kumanage your Facebook and Instagram marketing from one place. Kwa hiyo itakusaidia wewe kuweza kutangaza Facebook pamoja na Instagram kwa wakati mmoja, lakini pia hii app itakusaidia wewe kuweza kupost, unaweza kupost Facebook na Instagram kwa wakati mmoja kwa kutumia tu hii hapa app. Lakini pia inaweza kukusaidia kukuza biashara yako na kuconnect na kuunganisha na watu wengi zaidi. Lakini pia faida ya hii Meta Business Suite itakusaidia kupangilia posti zako. Kuna watu ambao mnakuwa mko busy, kwa labda siku ya weekend au kwa fulani la wafanyakazi, hata kama uko dukani ambao duka ni busy, kwa siku ya weekend unaweza ukapangilia posti zako tu ukaziweka kwenye hii app. Kwa hiyo posti zako zote ambazo unataka kuziposti kwa wiki nzima kwa unazipangilia kwenye tarehe tu hivi. Kwa hiyo ukaschedule posti, stories pamoja na matangazo ya Facebook pamoja na Instagram. Labda unataka kwamba matangazo yako au posti zako zote zinajiposti kila siku. Zote zinajiposti kila siku asubuhi. Kwa hiyo unaweza ukapanga hapa siku pamoja na muda. Nadhani unaona kwamba hii hapo ni nzuri, lakini pia inaweza kukusaidia wewe kujifunza kuhusu audience wako. Kama page zako zinakuwa ya Facebook na Instagram, inaweza kukusaidia wewe kujua kama page zako zinakuwa au hazikui. Kwa hiyo unaweza kuwa unaona jinsi ambavyo imefikia watu na ikakusaidia wewe pia. Kwenye watu wa marketing huwa tunajifunza kwamba ni lazima kwenye marketing ujue kama unapiga hatua au haupigi hatua. Kwa hiyo hii app inaweza kukusaidia kujua kama page zako zinakuaje, ili uweze kujua pia posti gani ambazo ni nzuri na wateja wako wanazipenda ili kusaidia kukua. Lakini pia hii app itakusaidia kuweza kurespond to notification ambazo watu wanakuwa wanakutumia. Lakini pia jambo la mwisho hapa, nadhani hapa hawajaliweka, lakini mimi ninapenda pia kuna automation. Zile message kwa mfano, unapokea message nyingi au unatangaza, unaweza ukaweka message mtu akikutumia labda Instagram au Facebook, mtu akutumia labda hi, inamletea message ile ya moja kwa moja kwamba karibu labda Kelvin Kibenje Group, tunahusika na kutoa mafunzo ya biashara pamoja na uagizaji wa bidhaa China, labda unaweza ukajiunga na darasa letu ambalo ni shilingi 30,000, au karibu duka la Irene Store ambayo ile duka linahusika na kuuza vyombo vya ndani. Kwa hiyo una labda wakaandika pale na bei za vyombo. Kwa hiyo mtu anavyo afu kuweka na namba za simu moja kwa moja, mtu akikutumia inamjibu maswali yote. Sasa hapa cha kufanya umeshaingia App Store, alafu umedownload sasa hii hapa app, utaifungua. Ukishai download, ukishaifungua inakuletea Hivi sasa hapa kabisa Facebook inaonekana Facebook page yangu, lakini pia Instagram page yangu hapa unaweza ukaiona. Kwa hiyo hii app ni nzuri, inaturahisishia kabisa. Kama hapa unaweza kuona mimi followers wangu wa Instagram, lakini pia wa Facebook. Lakini hii inaweza kanisaidia mimi nikaunganisha pia hata na WhatsApp yangu hapa hapa. Kwa hiyo inakusaidia vizuri sana. Lakini pia hapa inaonyesha message ambazo sijazisoma ni 17, comment ambazo sijazisoma ni hizo. Lakini pia kwa hiyo naweza nikajibu hata message za watu hapa hapa. Lakini pia unaona hii hapa post ambayo mimi nimeipost asubuhi. Hii hapa. Hii post ambayo nimeipost asubuhi pia mimi ninaweza nikaiboost, ambapo sasa ndio lengo la hii video kwenye hii app. Sasa kwa mfano mimi labda nataka kuboost tangazo ila hapa ambalo labda nitafute tangazo ambalo nataka kuliboost, nitaenda kwa huku chini kwenye simu yangu. Nitaenda kwa huku chini kwenye simu yangu hapa. Pap. Nikishaenda hapa kwenye simu yangu sasa, kama ambavyo unaona kwa huku chini kabisa kwenye simu yangu. Nikishaenda hapa kwenye simu yangu, ambacho nitakifanya sasa, nimeenda hapa kwenye simu yangu, ngoja nishuke hivi chini. Aha, hapa utaona vizuri, hapa utaona vizuri angalau. Nitashuka huku chini sasa hapa kwenye tools. Huku nikishabonyeza hapa kwenye tools, unaona hapa kwenye tools ambapo nimebonyeza itaniletea hivi vitu hivi. Hapa juu kabisa kuna notification, kuna ads, kuna planner. Hii planner ndio inakutumia sasa wewe kuweza kuplan matangazo, kuplan posti zako. Hii ads ndio matangazo ya kusponsor. Business feed, sasa hayo matangazo hapa business feed inaweza kuwa inakuletea pia ili uone sasa vizuri. Inaweza kuonyesha sasa matangazo ya biashara watu ambao umewafollow hivyo. Kama mimi hapa ambavyo unaona naweza kawa napata matangazo ya watu ambao nimewafollow. Lakini hapa appointment unaweza kupanga appointment na mtu. Lakini pia huko kwenye setting hapa kuna sehemu imeandikwa automation. Hii hapa automations. Hii hapa mimi ndio ninaweka sasa. Unaweza kaandika instant reply, ambapo mtu akikutumia message moja kwa moja inaweza, mtu akikutumia message moja kwa moja inaweza ikawa inamjibu. Hapa kwenye instant reply, mtu akitumia message moja kwa moja inaweza ikawa inamjibu. Kwa mfano kama mimi hapa nimeweka tayari message ya moja kwa moja. Sasa turudi nyuma ili uweze kuelewa vizuri. Turudi nyuma ili uweze kuelewa vizuri. Aha, sasa hapa tumerudi nyuma. Tumerudi nyuma, nataka nikuoneshe namna ambavyo unaweza ukafanya matangazo yale ya sponsored. Hapa mimi nimebonyeza kwenye neno ads. Hii ads, aha, kwa mfano hapa mimi kuna deni ambalo sijalilipa hapa. Kwa hiyo hapa inaweza pia ikanionyesha deni ambalo sijalilipa. Aha. Ambapo tangazo langu lilifikiwa na watu 20,228. Unaona kwa hawa ni watu wengi sana. Ambapo pia nilifanya mauzo kwenye hili tangazo na deni, lakini deni langu nitalilipa. Unaweza kuona matangazo ambayo mimi nimeyaboost. Kwa mfano kama ile hapa nilipost siku ya Oktoba 7. Aha, utavumilia mtandao kidogo. Oktoba 7. Aha, unaweza kuona kwenye hii Oktoba 7 ambapo hili tangazo langu liliruka kwa siku 7. Nilitumia $5 kwa kila siku, dola ya kila siku, lakini pia unaona tangazo langu lilifikia angalau watu wengi na gold niliweka kupata angalau message nyingi. Sasa hapa cha kufanya, ngoja nirudi huku nyuma. Nirudi hapa nyuma, unaweza ukatafuta sasa posti zako hapa. Nimerudi kwenye home. Unaweza ukatafuta posti zako, na nasisitiza ni vizuri sana posti ambayo angalau unataka kuiboost, hakikisha angalau iwe ni posti ambayo hakikisha kwamba iwe ni posti ambayo angalau ina siku mbili. So umeposti hapo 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 unataka kuboost tangazo lako. Hakikisha angalau labda posti ambayo ina siku mbili inakuwa ni vizuri, na angalau ile posti ambayo mara nyingi imefanya vizuri kwenye page yako inaweza pia ikafanya vizuri kwenye ukisponsor hilo tangazo. Sasa ili kufanya tangazo la sponsored ads, hii hapa application ya Business Suite. Hii Business Suite ni application kama hapa ambapo nimesha download kutoka Play Store au App Store. Unaibonyeza kama ambavyo unaibonyeza, ukibonyeza inakuwa iko hivi. Hapa niko kwenye sehemu ya home. Kama hapo unavyoona nikishuka hivi chini unaweza ukaona post ambazo nimeziposti. Kwa mfano hapa ni post ambayo nimeposti Facebook. Nimeiposti huku Facebook muda masaa mawili yaliyopita, lakini hiyo hiyo pia nimeiposti Instagram. Kwa hiyo mimi posti zangu za Instagram zinaingia moja kwa moja na Facebook kwa kutumia hii hapa app.
Kwa mfano hizi hapa posti zote. Sasa hapa nataka nikuoneshe namna gani ambavyo unaweza ukafanya matangazo ya sponsored ads. Kama unavyoona, hizi hapa posti zote zina eneo la kuboost. Na ninashauri ni vizuri sana tangazo ambalo unataka kuliboost au unataka kulifanyia matangazo ya kulisponsor, inabidi angalau lile limekaa siku 2, masaa 48. Na chagua ile tangazo ambalo angalau ambalo limefanya vizuri. Sasa kama ambavyo unaona hapa, mimi labda nitafute kitabu changu nataka labda ni boost kitabu changu hiki nilichokiposti. Unaweza kuangalia hapa, yani unaweza nikaona hadi posti za mwezi uliopita. Kwa hiyo zote hapa zipo. Na haya posti zote zipo. Sasa hapa mimi labda nitafute kitabu ambacho ni chapa, nataka labda nikiboost hiki. Hiki kitabu bwana kiko Instagram, lakini kupitia hii hapa Business Suite naweza nika kiposti, nika boost. Kwa mfano kama hii hapa ni post sasa ambayo nimeipata kwenye Business Suite, unabonyeza hapa chini ambapo ni kwenye boost post. Kwa hiyo hapa nabonyeza hapa boost post. Nikishabonyeza hapa kwenye kuboost post, aha, ambavyo unaona hapa kwenye kuboost post itaniletea option nyingi hapa kwenye kuboost post. Aha, una preview sasa hapa ndio ninachotaka kuonesha. Kwenye goal sasa. Goal hapa ni muhimu sana kuzingatia. Unapo select goal, goal ni lengo unataka kulipata, unataka kupata lengo gani unapokuwa una post hii hapo bidhaa yako. Kwa mfano mimi hapa goal yangu ni kuonyeshwa kwa watu ambao wanapenda labda kutuma message ambao wako Facebook, WhatsApp pamoja na Instagram. Kwa hiyo mimi hapa naweza nikabonyeza hapa goal, lakini pia kuna goal nyingine. Goal nyingine kwa mfano get more profile visit. Sasa kwa wale watu kama page yako angalau imekuwa, unaweza ukabonyeza kwenye get more profile visit kama unataka watu waione page yako, inategemea na goal ambayo uko nayo. Au kama una website au umeweka link ya WhatsApp, unaweza ukabonyeza hapa get more website visitors. Na hii hapa ni nzuri sana sasa kwa watu kama unataka kuongeza WhatsApp viewers, unaweza ukabonyeza hapa kupata website visitors wengi, kwa sababu unakuwa umeweka link ya WhatsApp kwenye hilo tangazo lako, inakuwa ni vizuri sana. Lakini pia hii ya kwanza pia ni nzuri, ambao watu wanaweza wakawa na wakapeleka tangazo lako likaonyeshwa kwa watu ambao wanapenda kutuma message Facebook, WhatsApp pamoja na Instagram. Hii inaweza kusaidia pia kuongeza na kuona kama una uwezo mzuri wa kushawishi watu, inakuwa ni vizuri. Message app hapa ni vizuri sana ukiweka message app ikawa ni sehemu zote. Kwa mfano hapa mimi naweza nikaweka message app, watu wanitumie message kwenye Messenger watu wanitumie message pamoja na WhatsApp na Instagram. Kwa hiyo sehemu zote tu mtu anaweza kanipata unapokuwa umetuma message. Lakini pia hapa kuna sehemu ya welcome message, unaweza ukawa pia welcome message, labda muda mwingine unaweza kawa haupo, mtu akikutumia labda hai anataka kuulizia ile bidhaa ikamletea majibu yote, labda hai karibu hivi na hivi, alafu ukaandika tu message yako labda karibu, labda hii mashati yanauzwa labda bei fulani, sisi tupo labda Kariakoo mtaa wa Kongo. Hivyo kwenye welcome message angalau ka message kafupi, lakini ambako kanaweza kaka muelewesha mteja kitu gani ambacho anakihitaji. Alafu hapa kwenye advantage of creative, hii hapa ni nzuri sana kwa watu ambao hatujanunua account, ili tangazo lako lionyeshe kwa watu ambao ni kama wamekufollow. Kwa mfano kama mimi, watu ambao wamenifollow mara nyingi ni watu ambao wanapenda mafunzo ya elimu ya fedha pamoja na biashara. Kwa hiyo hapa kwenye advantage naweza mimi nitaweka hapa. Lakini sasa kwa wale watu ambao labda umenunua account, unaweza ukaselect namba 2 special category, labda kwa watu ambao labda waajiriwa au nini, unaweza kubonyeza hapa. Lakini kwa watu ambao hamjanunua account ni vizuri sana ukabonyeza hapa mwanzoni kama account yako unauza. Na shauri ni vizuri sana usiwe unanunua account. Kwa audience ambao nataka kuwafikia hapa kwenye audience, mimi ni automatic. Sasa Instagram target people like your followers, kama wateja ambao wamenifollow mimi ndo nataka waone, kwa sababu wateja ambao wamenifollow mara nyingi ni ambao wanapenda mambo ya mafunzo, wanapenda mambo ya biashara, wanapenda mambo ya fedha. Wewe kama unauza vitu vya udakudaku unaweza ukapost, uka create new au uka target wafanyakazi au vijana hivyo, au uka target ukatengeneza uka create your own. Ukicreate pia your own inawezekana labda kulingana na umri nini, lakini sishauri sana create your own. Create hizi ambazo tayari hapa zipo ili iwe vyepesi sana, kwa sababu hizi mara nyingi zinakuwa zimeshafanyiwa majaribio kama wafanyakazi au vijana, nyingi zinakuwa zimeshaonwa. Places kwa mfano hapa mimi nataka liende huko Insta. Alafu hapa kwenye People reached, hapa mimi wanakuwekea hapa idadi, na mimi hapa ni watu kuanzia 1000 mpaka 5000, na mimi hapa napendekeza kwamba angalau tangazo langu lione kwa dola 5000 kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukaongeza budget au ukapunguza, lakini sio vizuri sana kupunguza, na sio vizuri sana kuanza na budget ambayo ni kubwa. Kwa hiyo mimi labda kwa mfano tangazo langu linaanza leo tarehe 6, ambapo ndio nimetengeneza hii video ambayo ni sasa hivi nikiliboost, na kwa siku 7. Ni vizuri tangazo likaonekana kuanzia siku 3, sio una boost tangazo siku moja. Na tangazo mara nyingi linaanza kuleta matokeo baada ya masaa 24 au masaa 48, siku 2. Kwa hiyo ni vizuri sana angalau tangazo lako likaonekana. Kwa nini? Tangazo lako likaonekana kwa watu wengi. Hivyo sasa hiyo ni namba moja. Jambo jingine sasa hapa payment method, sasa ndio hivyo nimesema, kwenye payment method hapa inabidi sasa utengeneze Visa card. Hakikisha kwamba hapa unakuwa una Visa card. Zile namba inakuwa inakusaidia namba za Visa card. Baada ya hapo tangazo langu mimi hapa nataka liruki kwa siku 7. Kwa hiyo baada ya hapo kujaza hizo details zote una boost now. Kwa mfano hapa mimi nikiboost tangazo langu tayari litakuwa limeenda. Na tangazo mara nyingi wanakuwa wanalifanyia nini? Wanalifanyia preview, wanalipitia wale Facebook wenyewe. Hii mambo ya address sio lazima, hizi business address. Kwa hiyo hapa wewe skip tu, skip. Aha, kwa hiyo baada ya hapa sasa mimi tangazo langu limeruka, na baada ya muda mfupi tu akishalipitia labda ni masaa 24, kama tangazo lako litakuwa linavunja sheria za Facebook hawataliruhusu. Kama litakuwa alivunji sheria, basi wewe wanaweza wakuruhusu hilo tangazo lako likaanza kuruka hata muda mwingine zisifikie masaa 24. Kama ambavyo unaona mimi tangazo langu tayari limekwenda. Tangazo langu tayari limekwenda hapa. Naweza nikarudi sasa huku nyuma. Naweza nikarudi huku nyuma na niingie tena hapa nyuma, nimebonyeza hapa chini, alafu kaingia kwenye ads ili niweze kuona kama tangazo langu lipo linaenda. Unaona sasa ile hapa tangazo ambalo nimeliboost inaonyesha kwamba in review, kwa liko linapitiwa, liko kwenye review. Ama matangazo ya huku nyuma unaweza kuona hapa kuna matangazo ambayo mimi tayari nilishayafanya na yalileta matokeo. Kwa mfano kama ile hapa tangazo, niangalie ile hapa moja, ili niliboost kwa muda gani. Unaweza kuona kama ile tangazo mimi lilifikia watu 656. Walionitumia message ni wawili. Ili tangazo nadhani nilikuwa nafundisha watu. Tangazo ambalo niliboost hasa nadhani ni kama hili ambalo lilifikia watu wangapi, tuone. Kama ila hapa tangazo mimi lilifikia watu 20,000, lakini pia watu ambao walibonyeza ni watu 310. Kwa hiyo watu 310 hata kama walilipia au kama walinunua hii bidhaa ambayo nilikuwa nimepost, hata kama walinunua watu 20 au watu 50 au nusu yake labda watu 150 ambao walibonyeza. Sasa watu waliobonyeza mara nyingi walikuwa interested, lakini waliona ni watu 20,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba haya matangazo yana faida yake. Nadhani umeelewa. Kama hujaelewa, kuna post nyingine ambazo nitakuwa nikizipost hapa Facebook, YouTube, sorry, sio Facebook, YouTube. Kwa hiyo hakikisha kwamba unabonyeza link ya subscribe ili nikiposti video nyingine ya kufundisha namna ya kutengeneza matangazo ya sponsored ads kwa uzuri kabisa uweze kuiona. Niandikie swali hapo kama una swali kwenye comment, na mimi nitakuwa niko tayari kukujibu. Karibu.